Kwanza kabisa, awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa Watanzania ambao tumewaona kupitia mitandao ya kijamii wakiwa katika nchi ya demokrasia ya Kongo, manake DRC, katika ukanda wa Kivu, ambapo katika ukanda wa Kivu wengi mnafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa na mgogoro wa kivita. Ni eneo la mashariki ya nchi ya Kongo ambayo kwa muda mrefu sana imekuwa na migogoro baina ya majeshi ya serikali ya Rwanda ya Kongo pamoja na vikundi vya waasi kama M23. Mji wake mkuu wa Goma ni mji wa kibiashara ambao watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakwenda kufanya biashara, na Watanzania ni sehemu ya watu ambao wako katika mji huo, na wengi wamekuwa wakipeleka bidhaa kupitia magari makubwa ya biashara, malori. Kwa tumesikia sauti za Watanzania ambao wamekuwa ni madereva wa malori ambao wakifanya biashara kusafirisha bidhaa zinazopita katika bandari zetu au bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda nchini Kongo kwa ajili ya biashara za kawaida. Kwa hiyo ni watu ambao wako katika shughuli zao za kiuchumi, wanatafuta rasilimali za kiuchumi, lakini tumesikia vilio vyao toka jana wakisii serikali yetu ya Tanzania pamoja na Watanzania kwa ujumla pamoja na vyombo vya kimataifa ambavyo vinahusika na mgogoro huo kuangalia namna ambavyo wanaweza kuwasaidia. Hili ni jambo ambalo wote kwa pamoja tunapaswa kulichukulia kwa uharaka, na nimefarijika kuona kwamba msemaji wa serikali alihojiwa na chombo kimoja akizungumzia swala hili kwamba serikali imeanza jitihada za kufuatilia za undani. Nadhani hilo ni jambo jema kwa sababu watu wanapokuwa wamekaa katika mgogoro kama huo, si rahisi ukaja kwenye vyombo vya habari ukatoa mkakati wa namna ya kuwanusuru. Bali mikakati inapaswa kuwa ni swala la siri. Lakini jambo moja la msingi ambalo linapaswa kufanywa na serikali, pamoja na kwamba msemaji amezungumza, walau ni kwa wizara zinazohusika, kuna wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje, walau kutoa taarifa ya ujumla tu kwamba serikali inafuatilia hilo swala kwa kubwa kiasi gani. Nadhani hilo lingeweza kutuliza kidogo Watanzania wenye wasiwasi, lakini pia hata wale ambao wako kule wanaweza kupata hizi taarifa. Kumbuka wale watu wako tayari kwenye mazingira ambayo njia pekee ambayo wanaweza kupata taarifa kwamba serikali yao inawafanyia kazi ni kupitia mitandao. Kwa kiangalia kwa zile taarifa wanazozitoa ni sehemu ambazo wamekaa, sio rahisi kupata msaada wowote, pamoja na kwamba vikundi vya msaada vipo, kutokana na kwamba eneo limeshakuwa ni la mapigano, hakuna kundi ambalo linaweza likaingia kwenye eneo hilo, kitu ambacho kinaeleweka. Tanzania imekuwa na uzoefu wa kuchukua watu wake. Kwa mfano tuliwachukua Sudan waliokuwa kwenye changamoto ile kwa utaratibu mzuri tu ambao uliwekwa bila madhara yoyote, na baadaye wakarudishwa. Kwa hiyo sisi tunashauri pia kwamba swala la hao walioko Goma, nadhani utaratibu mzuri uliotumika kuwachukua Watanzania waliopata changamoto kama hii Sudani ya Kusini, wanaweza pia wakachukuliwa kwa utaratibu huu ambao ulitumika na uliweza kuleta manufaa makubwa. Nadhani iko wazi Watanzania, labda kitu ambacho tuelewe, watu wanapokuwa katika mazingira kama haya ya vita, si jambo rahisi kwenda kuwachukua, kwa sababu usipokuwa na mikakati ambayo ni ya kiusalama zaidi, unaweza kujikuta unaenda kuwamalizia zaidi wale watu badala ya kuwaokoa. Kwa hiyo nadhani pengine serikali pamoja na kwamba watu wanataka kusikia zaidi, nadhani mikakati sio rahisi ikawekwa wazi ya kuwanusuru wale watu, lakini sauti ya serikali kubwa nadhani inahitajika kipindi hichi, walau kuwafariji wale ambao wako katika eneo hilo, lakini pia Watanzania wale ambao wana wasiwasi wakiwemo ndugu zao wanaweza wakapata matumaini. Kumbuka kwamba madereva walioko kule au Watanzania walioko kule wana ndugu zao huku, wana familia zao. Kwa hiyo wengi sasa hivi watakuwa na hofu kubwa ya kuwapoteza ndugu zao. Kwa hiyo kauli za viongozi zikitoka zinaweza zikawatia matumaini fulani ya kuweza kuwapa moyo kwamba ndugu zao watabakia kuwa salama na serikali imeanza kufanyia kazi. Ingawa hiyo kauli ya msemaji mkuu wa serikali imetoka, basi nadhani pamoja na kauli hiyo Basi wengine wanaohusika, tuna balozi wetu kule Kongo, nadhani ni muhusika namba moja kwa swala hili. Kwa upande huu anaweza akalizungumzia pia wakati huo, lakini pia Wizara ya Mambo ya Nje ni wadau wakubwa katika eneo hili. Tunadhani kauli kama hizo zitawatuliza Watanzania. Wakati huo huo, tunaamini kabisa serikali inaendelea na mikakati mingine ya ndani ya kuweza kuwaokoa hawa watu wetu. Jambo moja nataka niseme tu kwamba Tanzania ni nchi yetu ambayo tunakumbuka kihistoria. Tumekuwa ni nchi ambayo kwa miaka mingi toka enzi za Mwalimu Nyerere tumekuwa tukiongoza vita ya kupambana na ukoloni barani Afrika, hasa kusini mwa Afrika. Tanzania ilikuwa ni kitovu cha kupambana na ukoloni barani Afrika, hasa kusini mwa Afrika. Tumepambana na ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, lakini hata maziwa makuu tumekuwa tukiongoza vikao vingi sana vya amani na utulivu. Ushauri wetu ni kwamba Tanzania ina kila haja sasa ya kuendelea kuchukua hiyo nafasi, kuendelea kuishikilia hiyo nafasi ya kusimamia nchi jirani, masuala ya amani, utawala bora na masuala ya utulivu. Kwa sababu hii ukiwa na majirani ambao wana migogoro kama hivi, hata wewe mwenyewe unakuwa katika mazingira ambayo si salama zaidi. Kwa hiyo historia ya Tanzania inaonyesha migogoro mingi ambayo ilikuwa inatokea Afrika, hasa ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na kusini mwa Afrika. Tanzania tulikuwa ni viongozi vinara wa kusimamia migogoro hiyo, kutatua migogoro iliyotokea Burundi na Rwanda. Hapa mtakumbuka Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi wengine waliofuata baadaye walikuwa wanasimamia, ni wasuluhishi wakubwa katika migogoro hiyo. Sasa tunajiuliza kwa nini tunashindwa kuchukua hatua kubwa kuhakikisha pia mgogoro wa DRC Congo, kwa sababu sisi Tanzania katika mgogoro huu, bahati nzuri, kwa sababu kuna nchi tayari zinazungumzwa kwamba zina upande katika mgogoro huu. Bahati nzuri Tanzania sisi tumekuwa ni nchi ambayo haihisiwi chochote katika mgogoro huu unaoendelea kule nchi ya Kongo. Kwa hiyo tunadhani tunaweza kuwa ni wadau wakubwa wa kuendelea kutafuta suluhu ya kudumu ya migogoro hii ambayo inaendelea katika nchi jirani. Hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani nchi yetu, ushauri wangu ni kwamba tusiache hili jukumu ambalo tumekuwa tukilibeba kwa muda mrefu sana, na hiyo imekuwa sifa yetu kama Tanzania. Imekuwa ni kitovu cha amani. Suluhu zote za amani na upatanishi zimefanyika Tanzania, hasa eneo la Arusha. Viongozi wetu wengi wastaafu, marais wetu kuanzia Mwalimu Nyerere mpaka na wengine wote waliofuata walikuwa sehemu ya kusuluhisha migogoro hii. Kwa nadhani turudi kuangalia namna gani tunaweza tukachukua jukumu hili, hasa ukizingatia sasa hivi Kongo imeingia katika Afrika, Umoja wa Afrika Mashariki. Kwa sababu Kongo imeshakuwa sehemu ya Umoja wa Afrika Mashariki, ni jukumu sio tu la Umoja wa Afrika Mashariki kusimamia swala hili, kuhakikisha kwamba migogoro inaisha kule Kongo, lakini Tanzania kama Tanzania nadhani tunapaswa kuwa kiongozi katika kutatua migogoro hii. Lakini wito wangu kwa ujumla kwa taasisi zote za Afrika, tunayo African Union, Umoja wa Afrika, lakini pia tuna Umoja wa Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, manake EAC, ambayo sasa nchi ya Kongo imekuwa ni sehemu ya nchi hizo. Tunajiuliza kwa muda mrefu kwa nini tuna vyombo vikubwa kama hizi Afrika, lakini tunashindwa kumaliza mgogoro ambao unafanya nchi kama ya Kongo iendelee kubaki nyuma kimaendeleo, swala la amani na utulivu uendelee kukosekana. Leo tukisema kwamba tuna mgogoro kama huu katika Afrika, alafu tukauliza maswali, kwa mfano Umoja wa Afrika, African Union, makao makuu yake yakiwa Ethiopia, Addis Ababa, ina mchango gani katika kukamilisha kuhakikisha kwamba mgogoro huu unakwisha? Nadhani wengi hatutakuwa na majibu ya msingi. Lakini ukija kwenye Afrika Mashariki ambayo sasa hivi Kongo imekuwa sehemu ya jumuiya hii, tuna mchango gani wa kuhakikisha kwamba kama Umoja wa Afrika Mashariki tunakuwa sehemu ya kumaliza migogoro ya nchi hizi? Sasa hivi tumeongeza mpaka Somalia na yenyewe imekuwa sehemu ya Afrika Mashariki. Nadhani kabla tujaanza kuingiza nchi kuwa sehemu ya umoja hizi za kikanda, tunapaswa kuangalia ni namna gani tunaweza tukawaingiza katika umoja huu, sio tu kwa malengo mengine, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunasimamia kumaliza migogoro yote ambayo inaikumba nchi hizi. Mimi nadhani mgogoro wa Kongo ambao umedumu kwa muda mrefu ni mgogoro wa kimaslahi, lakini ni mgogoro ambao kama vile sisi wa Afrika wenyewe hakuna jambo zima ambalo au kubwa ambalo tumelifanya.
Tukianzia kwa Umoja wa Afrika, lakini ukija kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, tuna jumuiya nyingi sana ambazo zinasimamia amani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tuna jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia tuna Umoja wa Mataifa. Makundi yote haya yako Kongo, lakini leo mgogoro huu umeendelea kuwa kwa muda mrefu, unaendelea kuathiri haki za watu katika nchi hiyo, unaendelea kuathiri biashara katika nchi hiyo, lakini hata rasilimali za nchi hiyo zinaendelea kuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo huu mgogoro, ushauri wangu kwa viongozi wetu wote wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla, ifike mahala na sisi Afrika tuwe na uwezo wa kutatua migogoro ambayo inatokea kwetu barani Afrika. Pamoja na kwamba tutapata misaada kutoka Umoja wa Mataifa, tutapata misaada kutoka wadau wengine, lakini taasisi zetu hizi ambazo tumeziunda wenyewe, Umoja wa Afrika manake African Union pamoja na Umoja wa Afrika Mashariki, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba migogoro hii, nimezungumzia mgogoro wa DRC, lakini tuna migogoro mingi. Tuna mgogoro wa DRC Congo, tuna mgogoro kule na Sudan, nayo Sudan zote mbili, tuna mgogoro Somalia, tuna migogoro ambayo inaendelea kwa mfano Ethiopia na maeneo mengine. Haya ni tuseme tu kwamba Afrika kama tunavyosema sisi kwenye ajenda yetu ambayo tulionayo kwamba lazima tutatue matatizo yetu wenyewe. Pamoja na kwamba sisi ni sehemu ya dunia, dunia inaweza kuwa sehemu ya kutatua matatizo yetu, lakini tusipofanya jitihada kutatua matatizo yetu wenyewe na wengine kuwa sehemu ya matatizo hayo, maana yake hatutakuwa tunajenga bara ambalo lina utulivu na amani, na hata ya maendeleo ambayo tunazungumza kupitia ile agenda 2030 au 2063 ya Afrika hatutaweza kufikia. Kwa hiyo ushauri wangu, pamoja na kwamba tunasema hao watu wa Tanzania sasa hivi watafute namna ya kuokolewa, lakini tuangalie suluhu ya kudumu. Leo tukiwatoa wale wa Tanzania pale, naamini hilo linafanyika. Je, tuna suluhu gani ya kudumu kuhakikisha kwamba Kongo inabakia kuwa salama, makundi haya ya waasi yanadhibitiwa na mgogoro uliopo unaondolewa? Kwa kuangalia kiini cha matatizo ambayo yanatokea Kongo, ndio njia pekee ambayo tunaweza tukatatua migogoro. Tusipoangalia kiini cha migogoro ambayo inatokea kwa mfano Sudani ya Kusini, Kongo au Somalia au Ethiopia, hatuwezi kumaliza hii migogoro. Na wanaoweza kufanya hivyo ni sisi wenyewe wa Afrika. Tuna vyombo vyetu kama nilivyovitaja, tunaweza tukakaa chini tukatatua migogoro hii tukamaliza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mimi nadhani tutakuwa tumetengeneza nchi ambazo zina utulivu na watu wanapofanya shughuli zao za kibiashara kwa ujumla wanaweza wakajikuta kwamba wanafanya shughuli za biashara zao katika nchi zetu hizi bila kuwa na changamoto yoyote ya amani. Lakini kwa njia pekee ya kuendelea kuwalinda Watanzania, mimi napendekeza Watanzania wote ambao wanafanya safari katika maeneo yenye migogoro kama Goma, Kivu, kwa sasa waangalie usalama wao zaidi. Waangalie usalama wao zaidi kama ikiwezekana, kwa kipindi hichi ambapo tayari vikundi vya waasi vimesogea kabisa katika miji mikubwa kama mji wa Goma, katika maeneo nyeti, wajaribu kuangalia kusitisha shughuli zao kwa muda fulani ili kwa ajili ya usalama wao. Itasaidia kwa namna moja au nyingine wao kubaki salama, kwa sababu tunajua watu wanafanya biashara, hawezi kukaa bila kufanya biashara, lakini usalama wao ni wa muhimu zaidi. Na ndio maana tunasisitiza ili Watanzania waweze kufanya shughuli zao kibiashara salama, ni jukumu letu sote. Ili Waafrika waweze kufanya biashara zao salama kutoka nchi moja kwenda nyingine, ni jukumu letu sote kuondoa hii migogoro katika nchi ambazo zinatuzunguka. Narudia tena, Tanzania ina historia nzuri sana ya kutatua migogoro. Tuendelee kutumia historia hiyo ya kutatua migogoro ya nchi jirani kuhakikisha kwamba nchi zote zinazozunguka zinabakia salama, na kwa faida yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa faida ya jumuiya ambazo sisi ni sehemu ya jumuiya hizo.
Ya, tumesikia hawa ndugu wakisema kwamba wako karibu na kambi za MONUSCO, yani Umoja wa Mataifa. Sema sasa kutokana na mazingira ya kivita wanashindwa, inakuwa ngumu wao kutoka. Kwa hiyo nadhani njia rahisi ya kuendelea kuwasaidia wa watu ni viongozi kuangalia namna fulani wanavyoweza kufanya mawasiliano na hizo kambi za jeshi za Umoja wa Mataifa zilizoko kwa ajili ya kuangalia namna bora ambavyo wale watu wanaweza kusogea katika kambi hizo kwa ajili ya usalama wao. Ni vigumu katika mazingira ambayo tunayaona sasa kufanya lolote, lakini kwa sababu watu wamezungumza wao kupitia mitandao, lakini pengine labda simu zipo, ndugu zao wapo, nadhani zipo njia nyingi za kuweza kuwafikia, na sisi tunasisitiza tu kwamba Kinachotakiwa kwa sasa ni kauli ya rasmi tu ya serikali ambayo walau pengine ndugu wa jamaa wenyewe kule walioko kule wanaweza wakaipata na kupata matumaini kwamba walau sasa serikali inafanyia kazi. Pamoja kwamba tayari tumeona kwenye mitandao huko baadhi ya vyombo vya chombo kimoja kimezungumzia moja kwa moja wakimhoji msemaji wa serikali. Nadhani tuna wizara zinazohusika, ni muda mwafaka nao kulizungumzia hili kama walivyofanya katika hatua zingine zilizopita. Tunakumbuka tulikuwa tuna wenzetu pia kule mgogoro wa Palestina na Israel. Bahati mbaya wale walipoteza maisha kabisa, lakini jitihada zilifanyika. Lakini tuna wenzetu wa Sudan hapa tuliweza kuwanusuru na maeneo mengine. Nadhani hilo ndio jambo ambalo pengine tumeona hawa wenzetu na wamekuwa wakitulilia hata sisi watu wa haki za binadamu kwamba tujaribu kuwasemea kwa namna moja au nyingine kuhusiana na swala hilo. Vita namna hii zinapotokea, migogoro ya namna hii inapotokea na watu wenu wako katika mazingira hayo, inakuwa ni vyema kuchukua hatua za haraka ili kuwanusuru, hatua za haraka lakini za kiusalama ili kuwanusuru.